Ndugu wanahabari, nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya maendeleo ya operesheni maalum ambayo tunaendelea nayo katika mkoa wetu wa Kilimanjaro inayohusiana na madawa ya kulevya. Katika kipindi cha kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 19 mwezi wa 9 2021, mkoa wa Kilimanjaro tumefanya operesheni kali ya kupambana na madawa ya kulevya. Na katika operesheni hiyo tumekamata watuhumiwa 40 ambao walikuwa wanajihusisha na matukio mbalimbali ya madawa ya kulevya. Kati ya hao 29 wamekwisha fikishwa mahakamani. Watuhumiwa 11 bado kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Lakini sambamba na kukamata watuhumiwa tumekamata pia na vielelezo. Tumeweza kukamata pombe ya moshi lita 105, misokoto ya bangi kilo 5 ambayo ni misokoto ya bangi ambayo ni 3075, lakini pia tumekamata mirungi kilo 241. Pia tumekamata gari moja ambayo ni aina ya Mark II ambayo ilikuwa inatumika katika kusafirisha pamoja na pikipiki mbili ambazo zilikuwa zimetumika katika usafirishaji wa bangi pamoja na mirungi. Lakini pia jeshi la polisi limeendelea na misako mbali na haya madawa kulevya. Tumekamata watuhumiwa 11 ambao wamekuwa wakihusika katika nyakati tofauti tofauti kwa matukio ya mauaji. Na pia makosa ya usalama barabarani yamekamatwa makosa ya pikipiki zipatazo 240 ambazo nyingi zimekuwa zikilipia faini na kuondoka. Kwa hiyo jeshi la polisi liwahakikishia kwamba mkoa wa Kilimanjaro uko salama, na ningependa kuonesha vielelezo mbalimbali ambavyo tumeendelea kufanya hiyo operation. Mtaona hapa hizi ni bangi ambazo zimewekwa kwenye misokoto mbalimbali. Hii misokoto mnayoiona kama mnavyoona iko 404. Lakini pia utaona hapa kuna misokoto mingine 635. Hii utaona pia kuna misokoto 161. Hizi zote mnazoona hapa ni bangi. Bangi zipo katika, kwa sababu zimefungwa, lakini nimetoa tu sample. Ni sehemu ya misokoto ambayo tumeendelea kukamata ya bangi ambayo ilikuwa inaendelea kusafirishwa kwenda maeneo mengine, lakini jeshi la polisi kwa kutumia wananchi wameweza kutoa taarifa ambazo zimefanikisha kuwakamata. Lakini pia hii ni mirungi. Hii ni mirungi. Unaweza ukaishusha hapo, unaona. Hii ni mirungi mbalimbali ambayo tumeikamata ikisafirishwa kwa ajili ya kuharibu vijana wetu. Mirungi. Kwa hiyo wanatumia mfumo wanaotumia ni kuweka kwenye makaratasi kwa vifungashio vya namna hii. Kwa hiyo yote mnayoona hii ni mirungi. Kule ilikuwa ni bangi, huku ni mirungi. Hizi ni gongo. Zipo katika, mnaweza mkaona ni ujazo. Hizi ni gongo. Hayo yote madumu mnayoona ni magongo yamejaa. Na zingine wameziweka katika vipimio mbalimbali. Nadhani mmeshaona. Lakini pia vipo vielelezo ambavyo tumekamata ambavyo vinahusishana na matukio mbalimbali. Tunazo pikipiki mbili kama nilivyosema na gari moja, na msako huu ni endelevu. Kwa hiyo niombe wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa ya uhalifu na wahalifu ili kuwezesha kuhakikisha kwamba wananchi waendelee kufanya maendeleo yao salama bila kuwa na hofu yoyote. Jeshi lao liko imara na mkoa wa Kilimanjaro uko salama kwa ajili ya uwekezaji na kufanya shughuli yote bila kubuguziwa na mtu yoyote. Chanzo kingi cha mauaji hasa mkoa wa Kilimanjaro yanatokana na mmomonyoko wa maadili wa kutumia madawa kulevya kama bangi unavyoona misokoto ile, gongo kama hizi mnazoziona, mirungi. Kwa mazingira hayo, jeshi la polisi linapambana kuhakikisha kwamba linakamata vitu ambavyo ni vyanzo vinavyopelekea haya mauaji yanayotokana na mtu na mtu. Kama nilivyosema, tumekamata watuhumiwa 11 waliokuwa wanajihusisha na matukio ya mauaji kwa nyakati tofauti, lakini ukiangalia vyanzo vyao ni ulevi. Ni ulevi. Kwa hiyo jeshi la polisi hatutakubali kuona vijana wetu wanapotea, wanaangamia kwa sababu ya matumizi haya. Kuanzia wasafirishaji na watumiaji wote tutahakikisha kwamba tunawakamata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.